Madhumuni ya mkutano huu pia tunaliombea taifa la Tanzania. Tunaombea mama yetu Mama Samia ili aendelee kufanya kazi yake vizuri, na tunaombea serikali ya Jamhuri ya Tanzania, bila kusahau kuiombea East Africa. Kuombea East Africa Community tutaiombea kwa utukufu wa jina la Bwana. Kwa hivyo nitoe wito kwa viongozi wote wa serikali, viongozi wote wa dini, wafanyabiashara, wajasiriamali, watu wasio na kazi, wahudhurie mkutano huu. Mkutano huu pia unaambatana na kusaidia wajane na yatima. Jumapili tutakuwa tunatoa misaada mbalimbali kwa familia ambao asina matumaini. Kwa hivyo niseme ya kwamba kama ni mjane au yatima au mlemavu, Jumapili hii tutatoa misaada mingi sana pale kanisani Ebeneza kuhitimisha mkutano. Kwa hiyo mkutano huu ni wa dini zote, ni wa madhehebu yote, watu wote mnakaribishwa, na ni kuanzia saa 8. Wale wote mnatuangalia kupitia matelevision au mitandao ya kijamii, karibuni katika mkutano huu. Njooni tuombee serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Njoo tuombee Tanzania iendelee kuwa na amani, na tunampongeza mama yetu Mama Samia, anafanya kazi nzuri, na sisi kama watumishi wa Mungu tuko nyuma yako mama, songa mbele.
Tanzania tumejaliwa neema kubwa na baraka ya kipekee kupokea mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemuinua mataifa na mataifa mengi yamebarikiwa kwa huduma yake. Amekuwa baraka katika Afrika na katika nchi za wazungu, hasa hususan Canada. Na huyu ndugu ni mtumishi mwenye nguvu kabisa na Mungu anamtumia kwa upako mkubwa. Ni waombe wa Tanzania wote ambao watajumuika katika mkutano huu ambao tunauandaa hapa viwanja vya Mwananyamala Garden, karibu na Kinondoni studio. Wakaribie na walete wagonjwa mbalimbali. Mungu anamtumia pia katika miujiza na ishara. Na sote tutakuwa pamoja tukibuni mkutano ya wahubiri watatu. Mimi mwenyewe Dr. Prophet Peter Nyaga na Dr. Innocent Rugagi, sote tutakuwepo pale kwenye mkutano ule. Mkutano tayari umeanza na tunawakaribisha watu wote.
Ninashukuru tena kwa mapokezi mazuri ambayo mmenipokea. Nasema kwa watumishi wa Mungu, Mungu awabariki zaidi. Ni wakati Tanzania ambayo inaenda kujulikana kwa njia isiyo ya kawaida.
Amen.
Na maandiko matakatifu yanasema, nendeni ulimwengu mzima na mwende mkafufue wafu na wenye kupooza wasimame. Ninajua ya kwamba kuna historia mpya ambayo inaenda kusikilikana mjiji la Dar es Salaam. Tumekuja na ninajua tutaacha mbegu ambayo itafanya kazi kubwa nyuma baadaye.
Jina langu la kipekee ni Agnes Paul, ni kiongozi mwenyekiti wa wazee Ebenezer Restoration Ministry for All Nation. Tafadhalini karibuni nyote. Mungu anawatumia kwa kiwango cha kipekee au watumishi wote watatu. Roho Mtakatifu atashuka pale mzima mzima, nguvu za Yesu Kristo zitapata kuonekana. Ambao walikuwa wanaumwa wataenda kufunguliwa, yote alikuwa amefungwa. Ambaye ameshindwa kutembea ataenda kutembea, kiziwi ataenda kusikia, ambaye haoni ataenda kuona. Kwa hiyo usibaki, usikose hili basi, usikose huu muujiza wako. Karibu nyote, tunawakaribisha.